The best actress Tanzania kutoka timu Jua Kali, eh? Anaingia hapa Muki mwenyewe. Si unaona vitu designer kwanza, maua yako design, maua kwa designer.
Asante.
Umependeza sana. I like the smile.
Asante. Thank you.
By the way, umependeza sana. Na naomba kusikia dress code inaitwaje hii ya leo?
Asante. Ningependa designer aielezee kwa undani zaidi.
Designer ameshaielezea, nimeshapiga naye story.
Hajaelezea kwangu, haikuwepo hapa.
Eh? Designer inaitwaje?
Haijaonekana.
Okay, hii ni Red Moon, lakini ni view ya Red Moon at the jungle. Red Moon ni lunar eclipse au kupata kwa mwezi. Kwa hiyo mtu akiangalia kwa huku nyuma, hata wewe ukienda nyuma, utakachoona ni jungle. Yes.
Okay.
Yeah. Huku nyuma nikamwekea hiyo nakshi ya ua ili at least iweze kublend na huku hapa juu, yani hii rangi. Yeah, lakini huku mbele ndo inabeba main idea ambayo hapa unavyoona chini huo ni mchanga.
Mchanga.
Yes, tulienda Coco Beach tukachukua.
Uguse.
Ah, kweli bwana, nimeona ni mchanga kweli.
Na hayo ni mawe, kwa hiyo mti ukawa umeota. Huku hizi ni clouds. Kwa hiyo unaona clouds zina hii red. Kwa hiyo ina maana hii red imereflect huku.
Okay.
Ndio maana hata hii background kuna black lakini pia kuna reddish. Yeah, kwa hiyo ni ile view ya hiyo red moon kwenye jungle, msituni.
Kwa sababu imevalishwa na star, ile thamani yake inapanda, eh? Au?
Hapana, tunaangalia tu kazi ilivyofanyika, material iliyoingia, basi. Yani ukisema uanze complicate sijui uangalie kwa sababu imevaliwa na star, haiwi sawa.
Hivi Muki, safari hii mawigi bye bye, si ndio?
Inategemea na event.
Leo haukuishi labda pengine kuvaa wigi?
Mi napenda kuwa wa tofauti.
Sio kwamba ni kwa sababu jua kali tu dada yetu Lamata alitakaga tu tunanyoa kipara. Sasa itabidi tunyoe nyoe kipara.
Kwani tulinyolewa wangapi? Mbona wengine wanavaa mawigi? Mbona mi sivai mawigi?
Lakini kama unaona imekupendeza zaidi.
Yeah. Na mi nimeipenda pia.
Okay. Okay. Sawa, unazungumzaje leo so far usiku wa hafla? Ni mtu ambaye unapenda fashion ama kwa sababu leo ni usiku wa hafla inabidi tu tuje kwenye fashion na inabidi dress ki fashion fashion?
Mi ni mtu ambaye napenda fashion. Kwa hiyo nimeona nije nimsupport Anna kwa sababu ni mtu ambaye anapigania sana upande wa fashion. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Designer ulimwambia ku design yeye ama ni wewe tu ulitaka bana mimi nataka ni vitu kama hivi?
Yeye ndo alichagua na aliniambia anataka kitu cha tofauti na watu wote. And this is what we got.
Nimeangalia jinsi ambavyo wakati unageuka nikasema kumbe mashallah dada yangu Muki, au ni aina ya nguo
Ah, mashallah nimejaliwa.
wanakuchukuliaga poa.
Ah, mi sijui bwana.
Okay. Mimi nilitegemea hapo ungeingia na
Oh?
shemshem.
Shem which?
Shem huu.
Shem who?
Mme break up nasikia.
Na nani?
Na alikuwa shemeji yangu.
Nani? Mimi nishawahi kutambulisha shemeji yako?
Zilikuwepo rumors.
Ni rumors.
Okay.
Ni rumors.
Tuweke hii clear.
Hatujawahi kudate and we are okay. Yeah.
Watu walianza kusema oh, Muki amechachuka sasa hivi na ndio maana jamaa ameona sio ni type ya mwanamke ambaye pia anamuhitaji, ndio maana akaamua ku separate na
Wao yeye alishawaambia ni anataka mwanamke wa type gani? Alishawahi kuambia?
hakutuwahi kutuambia, lakini pia ni kutokana na comment za mashabiki zenu.
Sasa kwa nini mnasema kwamba mimi ni mwanamke ambaye nimechachuka? Au mimi sidhani kama tulishawahi kuweka wazi kwamba mimi na yeye tuna date. Siku nitawaonyesha shemeji yenu. Soon as possible.
Lakini you guys mlikuwa close, unajua before. Nilikuwa tunaona mara nyingi mnaenda gym.
Bado tuko close. Bado tuko close na hata nimekuja hapa ndo mtu alioni drop hapa. Uongo.
Mbona si amesafiri ameenda Mbeya sio?
Kufanya nini? Yeye anaishi hapa jamani, Mbeya kufanya nini? Hawezi kwenda Mbeya, kwani aende Mbeya?
Skendo kama hizi zinavyokufuata wewe labda pengine kwa sababu ya umaarufu wako, huwa zinakuumiza?
Hapana. Hazijawahi. Unajua unavokuwa unakuwa kila siku, tegemea matokeo tofauti tofauti. Usitegemee kila siku utakuwa unasifiwa. Lazima pia uchafuliwe ili uendelee kukua zaidi, uendelee kuimarika zaidi.
Okay.
Yeah.
Na hili ambalo pia juzi kati lili trend kwenye mitandao likikuhusisha kupitia na video chafu ambazo pia zilipostiwa, then ulijirekodi na ukakana, zilikuathiri kwa namna moja ama nyingine, na ulihisi kwa nini wamekuhusisha wewe?
Nafikiri kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni ana kipara kama mimi, ni mweupe kama mimi. Lakini vitu vinatokea. Yes. Unatakiwa uvipokee. Na niliamua kurekodi vile kwa sababu watu wengi walikuwa wananiuliza, nini kinaendelea, huyu ni wewe ama si wewe na nini na nini na nini.
Kwa hiyo niliamua kuweka wazi kwa ujumla, sio kila mtu kumtumia message kumwambia sikutaka iwe hivyo.
Labda pengine watu wanasema ungekaa kimya, ingekuwa ni beta zaidi.
Kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Mtazamo wangu mimi ulikuwa vile. Na nilivyosema baadhi ya watu walikuwa hawajaanza tena kuniuliza tena. Kwa hiyo vitu vikaenda kama vilivyo.
Uliiona ile video?
Yeah.
Ndio maana ukaamua kuzungumza, sio?
Yes.
Okay. Hii imekuathiri kwa namna moja ama nyingine kupitia career yako ya uigizaji?
Yeah, unajua kila kitu kinakuwa na faida na hasara. Kwa mtu ambaye hamjui Mu, akiona ile video moja kwa moja anaamini ni yeye. Mpaka nije nimwambie mimi kichogo changu kina alama, yule hana alama leo. Mtu atakuja kujua leo. Wewe mwenyewe uliamini ni mimi, uongo?
Mimi sijaiona.
Uongo? Toka hapa.
Sijaiona ndio maana nimesema. Lamata alisemaje?
Anajua sio mimi. Hakusema chochote. Anajua sio mimi. Yeah.
Okay, unakomaa kwenye sanaa. Skendo kama hizi labda pengine zinavyokuwa na kufuata, familia, ndugu na jamaa ambao pia mara nyingi unakaa nao, wao wanakushauri nini?
Kuwa tu makini kwenye kazi yangu kwa sababu wanajua ndo kazi ninayoipenda, ndo kazi ambayo nimeanza kuipigania toka niko shule. Kwa hiyo kikubwa nachonishauri kuwa makini.
Okay.
Yes, kufanya kile ambacho nakitaka. Sio kwa sababu umekuja mjini basi uanze kuhadaika na mambo ya kimjini mjini, no.
Okay.
Yeah.
Sawa, na siku za hivi karibuni nadhani kama mwezi mmoja uliopita ama kama ni mwezi mmoja na nusu, Lava Lava alikuinvite kwenye yachi yake na mlienda viral sana pale ambapo pia Lava Lava ilionekana kama unacheza, watu wakaanza oh, bana mpenzi wa Lava Lava sio na nini na nini. Hii uliiona eh?
Nimeiona, mimi si nilikuwa mhusika.
Ah, no, yani anapozungumzia zile comment za mashabiki.
Niliona, yeah.
Okay. Ilikuwaje?
Hatuna mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo mimi nilichukulia tu ni kawaida.
Na kwa nini alipokuwa anakubambia bambia vile ulimruhusu na wewe na nani Muki?
Tulikuwa kazini.
Ah, ile kumbe ni kazini, ile pale ni kazini. Kuenjoy kwenye yacht kama vile ruksa kumbambia Muki hata kama mtu
Si tuna enjoy. Kwa nini tu tuna limit kwenye mambo ya kuenjoy? Si tuna enjoy. Hamna ukweli. Boyfriend wangu anajua niko pale. Kila kinachotokea anajua. Yaani kwa nini nianze kuwa na mashaka na kitu ambacho nakifanya na kati najua mtu wangu anajua na ana uhakika kwamba ile sehemu mimi niko safe. Kwa hiyo mimi nikienda sehemu kuenjoy na enjoy as long as anayenimiliki anajua.
Okay.
Yeah.
Thank you so much.
Karibu.
Hizo picha lazima zipigwe hivi.
Nikiwaona na mmependeza sana sana nikiwaangalia. You all look amazing tonight.
Umesikia?
Director of East Africa Commercial and Logistics Center,
Pale walikuwa inabidi waweke dude juu, wasimame juu.
Yes.
wawakilishi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, nawaona hapo, lakini pia kutoka VETA makao makuu, asanteni kwa kuja. Wadau wa sanaa, muziki, filamu, content creators na influencers wote mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni kwenye AFA Fashion Night msimu wa tatu 2025. Leo ni usiku wa kung'arisha ubunifu wa vijana Afrika. It is a night that celebrates creativity, courage and identity. Ni usiku wa kuthibitisha kuwa mitindo sio mapambo, bali ni ajira, ni uchumi na ni nguvu ya kubadilisha kizazi. Tunatoa shukrani za dhati kwa East African Commercial and Logistics Center ambaye ni mdhamini wetu mkuu. Thank you very much EACLC for opening your doors to creativity, for believing in African talent, and for hosting us in this incredible space where fashion, culture, and dreams meet. To all our sponsors, business partners, thank you for trusting this vision and for investing in the future of creative economy. Asante sana Coca-Cola Tanzania, Equity Bank. Mtashuhudia kazi za wabunifu wa VETA, na si VETA tu bali pia AFA. Mmeona collection ya kwanza iliyopanda imetoka VETA. Tuwapongeze VETA, makofi kwa VETA.
Makofi mengi mengi kwa VETA.
Haya si mavazi tu mtakayoyaona, ni matokeo ya safari ya kujifunza, kujitambua na kuthubutu. Ni kazi zilizotengenezwa na vijana wanaoamini katika ndoto zao.
Hiki ndicho kiini cha AFA Fashion Night, jukwaa linalounda, kuinua na kuonyesha vipaji vya wabunifu chipukizi, jukwaa linalounganisha mitindo, sanaa, muziki, filamu na utamaduni wa Afrika. Ni jukwaa linalothibitisha kuwa ubunifu wa Afrika una thamani, na ndio maana leo tunao international students DRC wako ndani. DRC, hello! Leo tunashuhudia ndoto zikitembea kwenye runway, tunashuhudia kizazi kinachothubutu, kinachojiamini, kinachoamini kuwa making African great through fashion sio kauli tu, ni safari tunayoiishi. Kwa niaba ya Ana Collection Fashion Academy tunawakaribisha na kuwatakia usiku wenye furaha, msisimko, burudani na ubunifu usiolala. Karibuni kwenye AFA Fashion Night 2025, making Africa great through fashion. Thank you very much. Karibuni sana, asanteni sana. Merci beaucoup.
Thank you so much, madam.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.